Block 89.
Leo tuna habari mbaya.
Oho.
Oho. Walete, walete, walete.
Habari mbaya katika taifa letu la Tanzania, katika rank za FIFA
Yeah. Yeah.
za ubora duniani, yaani mataifa bora duniani, Tanzania tulikuwa tunashika nafasi ya 131, lakini tumeshuka nafasi 6 nyuma.
Oho.
Tumekuwa watu wa 137. 37
Na tulikuwa
137.
kutoka 131 mpaka 137.
tunakwenda wapi Momo?
Ricardo.
Wanaulizaga tunakwenda wapi?
Tusipoangalia kwamba tunazidi sasa kuelekea kuna huko chini zaidi, ila Mungu atuepushe.
Tufanyeje sasa tusifike huko?
Ila lakini hii imekuwa ni nzuri, hii ni nzuri.
Uzuri uko wapi hapo Ricardo?
Uzuri uko wapi?
Hamna uzuri hapo bro.
Uzuri kwamba unajua sometimes unapokuwa una pesa nyingi, si ndio?
Ela.
Alafu ukayumba kidogo, haimaanishi kama Mungu hakupendi, bali kuna funzo nataka akupe pale kama mwanadamu.
Fundisho fulani.
Funzo gani? Hii imetufundisha kwamba sasa tumeshuka chini kwa nafasi 6.
Yeah.
Tusipokuwa makini tunaweza tukashuka chini zaidi kwa nafasi zingine nyingi au tukadabo zaidi.
8 au tukadabo ikawa
Kwa hiyo ni muda sasa wa kuamsha akili zetu na kuchanganua akili zetu na kujipanga kwa vitu vingi sana. Nikisema kujipanga kwa vitu vingi sana, mojawapo kujipanga kwenye upande wa academy. Lazima sasa hivi tuhakikishe kwamba soka la vijana inapewa kipaumbele mkubwa sana. Soka la vijana. Hapa namaanisha kwamba miaka nyuma ya kuanzia ya 90 na kitu huko, ADB Jonas Lunyamila alikuwa anasoma sekondari alafu huko anacheza ligi kuu ya Tanzania.
We.
Wakina Juma Kaseja alikuwa anasoma sekondari Makongo, huku anacheza ligi kuu ya Tanzania. Nafikiri kwa kipindi hiki imetokea kwa wachezaji mmoja ambaye anaitwa Frank Dumayo. Yeye ndo alitoka kwenye kusoma shule mpaka kuja kusajiliwa na Yanga. Yaani katika 100 ni mmoja. Lakini zamani ilikuwa ni kawaida. Marehemu Said Mwamba Kizota pia alitoka shule mpaka kuja kucheza katika ligi kuu. Na anakuja pale sio kama anakuwa ni mgeni, yaani ana vitu vyote.
Okay.
Ina maana sababu zamani kulikuwa kuna mashindano mengi ya vijana na yanaangaliwa kwa jicho la, jicho, nisema jicho kubwa zaidi. Jicho la, yani jicho la umuhimu zaidi, jicho la tatu la umuhimu zaidi.
Jicho la tatu.
Kwa sababu kuna mashindano ya umintashunta, nini?
Umintashunta.
Umintashunta, unaona?
Umetashunta yale unakimbia unapewa zawadi nini?
Ya vijana ile mashule manini, hamasa zilikuwa mashuleni na wachezaji wengi wazuri walitoka kwenye mashule.
Kiskuli skuli hiyo. I remember.
Yeah.
Ambao
Vipaji vingi, yani
Tulishiriki bro.
vipaji vingi sana vitoka mashuleni.
vipaji vingi.
Watu wakawa, lakini sasa ikaja hapa kati mambo gani yakavunjwa yale mambo.
Upepo ulipotea kidogo.
Kwa hiyo ni muda wa kurudisha na pia
Hata walimu wa michezo pia walipotea mashuleni.
yeah.
Unajua mimi Ricardo nilikuwa nina swali hapo kwenye hicho unachokiongea. Na nikataka nimuulize kwamba ukitoa Makongo kuna shule gani nyingine ambayo ulikuwa labda unaweza ukasema inatoa vichwa kwenye upande wa michezo?
Inatoa vichwa.
Ilikuwa hakuna.
Kulikuwa kuna Makongo jitegemee ambayo ipo kule njia ya kwenda Mbagala ile.
Ila kwa sasa hivi hatuna.
Kwa sasa hivi hakuna.
Hakuna shule hiyo ambayo inafanya hivyo vitu.
Sasa hivi hakuna.
Kweli?
Hamna chifu.
Alikuwa hakuna kabisa na katika hakuna kabisa sasa hivi.
Hamna.
Da.
Kwa nini hakuna? Sababu havijakiwa mkazo. Na hata hao vijana ambao walikuwepo, si ndio?
Yeah.
Hawatazami kwa jicho la ziada. Kwa mfano kuna vijana walikwenda Brazil.
Kawaida tu.
Walikwenda Brazil kushiriki mashindano ya Copa Coca-Cola ya vijana. Wakawa mabingwa kule Brazil. Mabingwa kule Brazil. Lakini wamerudi hapa leo hii, nenda pale TFF.
Watu hatuna habari.
Kombe majina ya wachezaji hawa watatu.
Hawapo.
Hamna hata mmoja anayejulikana.
Da.
Kuna mwalimu wa national team ya vijana aliacha majina yake, yeye akaondoka. Akasema majina yangu haya nakabidhi, mimi naenda, nikirudi nataka vijana nakuta sehemu, yani nakuta sehemu fulani.
We. Show ikaishia pale pale.
Inayoeleweka.
Karudi anaulizia, anasema Abdalla muuza maji
Mafaili yangu ambayo tuliacha hapa.
Auza maji iko Kinondoni huko.
Saidi, huyo sasa hivi si yuko wapi? Una namba ya simu?
Konda.
Yaani hawana hata data za wachezaji. Sasa
Yaani soka lenyewe alishakataga tamaa mzee wangu.
hauwezi kuendelea ikiwa ligi haina data za wachezaji, haijulikani mfungaji bora wa ligi toka ianze ni nani.
Yeah.
Unajua kuna mfungaji bora wa muda wote hajulikani nani, hajulikani sijui aliyechukua mchezaji bora mara nyingi hajulikani nani. Ligi haiwezi kusonga mbele, lazima ligi iwe na data.
Block 89.